Wabarakatuh. Na ndugu yangu, nimekuletea dua ya Jaljaluti namba 2. Tulishazungumza namba 1 na maajabu mengi na vitu vingi. Sasa tumeingia katika Jaljaluti namba 2. Na ndugu yangu, tunaendelea Jaljaluti namba 2, tunaanzia hapa. Faida ya kwanza, kumfukuza jini asirudi tena katika mwili wa mgonjwa. Ikiwa mtu ametumiwa jini, ndugu yako au kaka yako au nduguyo Muislamu, umeitwa sehemu uende ukafukuze majini, kisha ukaona majini ni makali, ni makaidi, hawataki kutoka katika mwili wa mgonjwa, tafuta ubani dhikri na ubani jawi, ziwe ni bukhuli zako, kisha isome dua yote ya Jaljaluti, badaatu bismillahi rabbi wa maliki, kuanzia pale mpaka mwisho. Mara moja tu huyo jini atatoka, apende asipende, katika mwili wa mgonjwa, na baada ya hapo hatarudi tena, hatarudi tena katika mwili wa mgonjwa. Ama faida namba 2, Jaljaluti kuna ubeti ambao ukiisoma ni kinga dhidi ya mashaitani, na Allah subhanahu wa ta'ala ana kuondolea ufakiri, na maana baada ya kuondolea ufakiri Allah subhanahu wa ta'ala anakunjua riziki zako. Ni ubeti gani huo? Ala wakfini ya dhal jalali bikafi kun binafi hakimin katwi'i sirri usbilat. Utasoma ubeti huu mara 40 kila siku ukiwa umeelekea kibla biidhnillahi tabaraka taala, basi utaona maajabu makubwa utakayoyapata. Faida namba 3, kwa ajili ya kutibu maradhi ya kichwa. Kutibu maradhi ya kichwa utasoma beti hizi. Utaandika beti hizi mbili: binuri jalali badhikhin wa sharantakhi bikudusin barhutin bihi dhulumati anjalati. Utaandika vizuri, kama hujui kuandika ama kama hauijui, mimi hapa nimekusomea, nenda katika kitabu cha Khazinatul Khadima, kisha nenda katika sehemu ameandika Tarikatul Kubra, utaipata ile dua, alafu kaangalie vizuri katika beti zile ambazo zimeandikwa pale, utaiona sehemu ambapo mimi nimezungumzia hapa, binuri jalali badhikhin wa sharantakhin bikudusin barhutin bihi dhulumati anjalati. Utaandika kisha utamfunga mgonjwa wako kichwani, maradhi ya kichwa kitapoa. Na kama unaona bado haujaelewa, basi kwenye Qur'ani kuna sura ambayo inaitwa Hamim. Ichukua ile aya moja tu Hamim, iandike mara 7, Hamim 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 mara 7. Baada ya hapo ifunge kichwani. Ukiona bado ni nzito, andika suratul Fatiha mara moja, mpe ani mwingine akoge. Naam, biidhnillahi tabaraka taala. Tunaendelea. Faida namba 4 ni kwamba kupata haja kwa dhalimu au jeuri. Maanake umeenda sehemu au unakusudia upate kitu kwa yule adui wako. Mtu ni adui wako, lakini unahitaji kitu kwake na unaona kabisa ukienda pale atakukataza ama atakukaripia ama atakusemesha maneno mabaya ambayo hayakufurahishi. Basi wewe isome dua hii kwa nia, isome vizuri kwa nia, lakini isome kwa idadi ya jina la huyo adui. Maana utahesabu jina lake. Mfano anaitwa Abdi, Abdi, sawa. Babake anaitwa Ali, sawa. Sasa utaandika pale Abdi Ali, utahesabu zile hesabu ambazo tukazopata, kisha zijumlishe. Maana yake weka herufi moja moja. Baada ya hapo piga hesabu. Baada ya kupiga hesabu, hesabu ambayo utakayoipata basi isome hii dua kwa idadi ya jina lile. Baada ya hapo mfuate huyo mtu, utaenda na atakusikiliza yale ambayo unayotaka. Dua gani hiyo? Wababu kakasdi fi hawaiji kulliha bijahika jahi ya kadiru ta'azamati bihaqi fanai fi bakaika sayyidi ta'ajjil lil a'da'i fanaa fa unfiyat fa ufniyat. Baada ya kusoma hivyo, mfuate mkabili huyu mtu ambaye unakusudia kupata kitu kwake. Biidhnillah tabaraka taala, utakuja uniambie. Kisha kumfungua mtu, maana yake hapa sasa tuseme kuondosha hofu kwanza, kuondosha hofu kwa adui ya namna yoyote. Basi utaisoma ubeti hizi. Baada ya beti hizi isome mara 25 sehemu hiyo ya hofu, isome ubeti hizi mara 25. Ala wahajubni min adui wa dhalimi.
Bihaki shamakin ashmakin salmatin samat. Baada ya kusoma hivyo mara 25, kisha Allah subhanahu wa ta'ala atakuondolea hofu uliyokuwa nayo. Kwa yule ambaye ni mjamzito, hapo tuseme wajawazito wale ambao waliofungwa kichawi, wamepitiliza miezi, wameenda hospitalini wakaona kabisa maradhi, mwanamke hana lolote, lakini yani kwa uwezo wa Mungu tu, ama tu wamefungwa kichawi, yani mambo hayaeleweki, basi mwandikie beti hizi: ala wahjubni min adui wa dhalimi bihaki shamakin ashmakin salmati samat. Baada ya kuandika hivyo, utamfunga huyo mwanamke biidhnillahi tabaraka wa taala. Utaona sasa maajabu ya Allah subhanahu wa taala atakayopatikana. Huyo mwanamke atazaa ama atajifungua kwa wepesi zaidi biidhnillahi tabaraka wa taala. Kisha beti hizi huwa zinaondoa uchawi na vifungo. Endapo utakapoandika beti hizi ala wahjubni min adui wa dhalimi
bihaki shamakhin ashmakhin salmatin salmat. Baada ya kuandika hivyo, utakapomaliza utakachokifanya ni kitu gani? Kuna talasimu nyingine hapa ambayo utakayoongezea. Baada ya hapo, hebu mfunge huyo mwanamke, tuseme mfunge huyo mwanamke au huyo mtu ambaye yeye ana maradhi ya sihiri na vifungo vya kichawi, vyote vitafunguka kwa uwezo wake Allah subhanahu
wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu yangu wa Kiislamu, hii dua ambayo ala wahjubni min adui wa dhalimi bihaki shamakin ashmakin salmati, hii pia inafanya kazi kwa ajili ya kumfungua mtu aliyejela apate wepesi wa kufunguka. Naam, kuna dua ambazo ukisoma yule ndugu yako aliyefungwa, Allah subhanahu wa ta'ala anafanyia wepesi wa kutoka. Wa hadha, salamu.